Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza, nitapitia maoni yako kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita waling'ara vizuri kweli kweli, na msimu huu umeweza kushuhudia wakianza vizuri raundi 4, tayari wameshaweza kucheza wakiwa wana sare moja, wakiwa wameshinda michezo mitatu na kuongoza juu pale ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga wanaendeleza ubabe wao, hiyo ni baada ya kuweza kufikisha jumla ya michezo 41 pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja, yani wakiwa unbeaten mpaka sasa hivi. Sasa huu ni mwezi mpya, mwezi mwingine kabisa, mwezi Oktoba, mwezi wa 10. Unafahamu kwamba ratiba inaendelea kama kawa baada ya kuweza kushuhudia michezo ya kimataifa ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiweza kujipima nguvu huko Libya. Sasa ligi kuu ya Tanzania bara inarejea kwa mara nyingine tena, ambapo tunakwenda kushuhudia tena dabi ikiweza kutokea ndani ya mwezi huu mwingine mpya, mwezi wa 10. Ratiba iko hivi, kwa kuanza kabisa tarehe 3 Yanga watakuwa wako uwanjani zidi unazungumzia uwanja wa Mkapa wakicheza dhidi ya Ruvu Shooting majira ya saa 1 usiku, huku Yanga anakwenda kukutana tena tarehe 8 atakuwa uwanja wa Mkapa akiweza kumkaribisha mgeni wake Al Hilal. Hii ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika, huku tarehe 17 Yanga atasafiri hadi huko uwanja wa Al Hilal Sudan dhidi ya Al Hilal akiwa Yanga yuko ugenini. Mchezo mwingine unaofuata utakuwa ni mchezo wa Oktoba 23 ambapo Yanga atakuwa nyumbani akiweza kumwalika mpinzani wake klabu ya Simba. Hii itakuwa ni dabi ya Kariakoo, uwanja ni wa Mkapa majira ya saa 11 jioni. Yanga dhidi ya KMC itakuwa ni Oktoba 26 uwanja wa Mkapa hapo hapo majira ya saa 1 usiku. Alafu atasafiri hadi Rock City Mwanza tarehe 29 atakuwa uwanjani dhidi ya Geita Gold majira ya saa 10. Kwa hiyo Yanga mwezi huu wa 10 atacheza takriban michezo 6, michezo miwili ya kimataifa na mchezo minne ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo hii ndio ratiba ambayo unasikia kwamba ni ratiba jiwe, ratiba ngumu, huku msemaji wao afisa habari Bwana ALIKAMWE akitamba kwamba wanakwenda kuwafunga wote hao ambao wako kwenye ratiba yao, hawana wa kuweza kumhofia kwa sababu kila mmoja anajua namna ya staili ya kwenda kucheza nao. Kwa hiyo sasa ni muda wa kocha Nasreddine Nabi kuendeleza ule ubabe wake, ama ndo rekodi zitakwenda kuharibika mwezi huu wa 10. Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachojili kuanzia mchezo wa tarehe 3 mpaka mchezo wa tarehe 29, majibu yatakuwa ni yapi? Weka maoni yako hapo chini, mdau wa soka, wewe unadhani nani anaweza kuondoka na ushindi msimu huu?